Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu, habari za nyakati hizi. Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kiafya niko salama, alhamdulillah. Insha Allah leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kufundishana amali, tutafundishana amali kwa ajili ya ufunguzi wa riziki. Amali hizi kwa ajili ya ufunguzi wa nini? Wa riziki. Naona mambo yamekuwa ni magumu ulimwenguni kote, duniani kote, hali imekuwa si nzuri. Kwa hiyo kimbilio letu ni kwa Allah, kimbilio sio kwa kiumbe, ni nani? Kwa Allah, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mtoaji wa riziki. Allah ndiyo mtoaji wa riziki, yeye anatoa na yeye anazuia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka njia mbalimbali, ameweka milango ama sababu ya riziki ziko 10. Sababu ya riziki ziko ngapi? Lakini hizi 9 amewekewa muumini wa kweli. Hizi 9 akawekewa muumini, lakini hii moja hii wenyewe wanasema hii moja hii Allah subhanahu wa ta'ala kaweka kwa wote, washirikina, wazinifu, walevi, wote huo, hiyo njia moja hiyo. Lakini hizi sababu 9 hizi njia 9 hizi kawekewa muumini wa kweli, na hapo kuna ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukifanya utafanikiwa. Lakini huu mlango wa 10 huu mlango hauna ahadi mbele ya Allah. So kama utafanya utafanikiwa, unaweza ukafanya lakini na usifanikiwe. Sasa katika njia mojawapo ni nzuri sana ambako hakuna shaka ndani yake, hakuna shaka ndani yake, ni wewe kuacha uvivu, ni wewe kuacha uvivu, ni kutumia azkari hii, ni kutumia azkari hii. Hakika ukifanya utafanikiwa, ila idadi yake ni kubwa, idadi yake ni kubwa, lakini ukikamilisha idadi hiyo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala jambo lolote, insha Allah, Allah atakupa kwa siri ya majina haya. Haya majina ni manne. La kwanza ya Kafi, ya Kafi. Ya pili ya Ghaniyu, ya Ghaniyu. Nasikia eh? Ya tatu ya Fatahu, ya Fatahu. La nne ya Razaku, ya Razaku. Sasa haya ni majina manne: ya Kafi, ya Ghaniyu, ya Kafi, ya Ghaniyu, ya Fatahu, ya Razaku, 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 ya Kafi, ya Ghaniyu, ya Fatahu, ya Razaku. Huo ndio usomaji wake. Majina haya husomwa kwa idadi ya 100,000. Majina haya husomwa kwa idadi ya 100,000, ya 100,000. Lakini majina haya husomwa kila baada ya swala subhi kwa idadi ya mara 100. Ya Kafi, ya Ghaniyu, ya Fatahu, ya Razaku, kila baada ya salati subhi Utataja majina haya mara 100. Ya Kafi, ya Ghaniyu, ya Fatahu, ya Razaku, mara 100, kwa kuomba kwa nia kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungukie riziki zako, mambo yako yafunguke. Hii idadi ya pili ni 100,000. Idadi hii utaigawa, ima uifanye ndani ya siku 40 au ufanye ndani ya miezi miwili au miezi mitatu, utaangalia wewe, lakini kwa kila siku lazima ufanye idadi hiyo. Mathalani, unaweza ukachukua 100,000 igawe kwa siku 90, idadi utakayoipata basi kwa siku nasoma idadi hiyo. Kama ukikamilisha ile kwa siku 90, ile siku ya mwisho ukikamilisha, swali raka mbili. Baada ya hapo mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo lako lolote. Kama unataka mali, mwambie ya Rabbi, nataka mali, nataka majumba, nataka mali za magari, nataka hichi, nataka hichi. Hakika wala hakuna shaka ndani yake. Hii ni njia mujarabu mno na ina majibu ya haraka mno kwa idadi ya 100,000. Kama utaweza kuyasoma ndani ya wiki moja sawa, na ni sharti yake ukamilishe 100,000. Kama utasoma ndani ya miezi 5, 6, 7, wewe tu, lakini sharti yake lingine unatakiwa kwa kila siku lazima usome. Sio leo umesoma kesho umeacha. Unatakiwa uendeleze kusoma ufikishe idadi ya 100,000. Lakini haina sharti umalize hapo hapo, hapana. Unaweza ukatumia wakati maalum kwa siku, kama utagawa kwa siku 30, siku 40, siku 50, wewe angalia wepesi wako, alafu fanya miradi hii. Ipo siku insha Allah utasema kweli ndugu yetu dokta wetu Abu Hafsa ametupa kitu muhimu sana. Kwa hiyo hapa ni kuacha uvivu tu. Mafanikio hayataki uvivu. Ukitaka kufanikiwa uwe tayari. Kwa hiyo ukiwa tayari kisawasawa kufanya hii amali, hakika inshallah utafanikiwa. Na inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika chaneli yetu hii tutafundishana hizi amali. Inshallah tutapata wasa, tutafundishana. Ziko nyingi mno sana ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo mengine wa amali ziko nyingi mno. Wewe ni kuacha uvivu wako. Wewe ni kuacha nini? Ule uvivu. Ukiacha uvivu utaona mafanikio. Ukiwa mvivu huwezi kupata mafanikio. Kawaida yani uvivu hutia umaskini. Yani wewe ukiwa mtu, yani wewe si mtu wa kujishughulisha, basi na njia mojawapo nyepesi ya kujishughulisha katika hizi amali. Katika hizi nini? Hizi amali. Ukikaa sawa sawa katika hizi amali, hakika utaona mafanikio yake. Sasa natoa wito kwa wale ambao wenye kusumbuliwa na mashaitani, wenye kutaka kinga za nyumba, kinga za miili yetu, ili mradi wachawi wa mashaitani wasitusumbue, wenye maradhi ya figo, figo zina mawe, figo zimefeli, wengine wenye maradhi ya ini, homa ya ini, wengine wana HIV na maradhi mengi ambayo asilimia kubwa yanawasumbua watu, mfano masuala ya uzazi, kina mama, mashaitani, majini mahaba, vifungo, nasikia eh? Na maradhi mfano vidonda vya tumbo, masuala ya sukari haya na maradhi mengi ambayo hususani kwa kina baba, upungufu wa nguvu za kiume au upungufu wa kinga mwilini HIV. Ndugu zangu, haya maradhi yote inshallah kwa uwezo wake Allah naweza nikakusaidia na tukayatibu kwa idhini yake Allah na ukawa sawa. Kadhalika wale watu wako nje ya Tanzania akiwa wanataka huduma zangu,